Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele.
Bwana, karibu sana mtazamaji wa OSTV na hii ni Dodoma. Mimi naitwa D-Star. Mchongo mzima umesimamiwa na Director Ricky akishirikiana mubashara na mshikaji anafahamika kama Moon Director. Hawa ndio wanafanya mchongo wa hichi hawa ndio wanafanya mchongo wa hichi unachokiona kuonekana kwenye TV yako. Mimi naomba tu nikushauri kwa wewe mshikaji ambaye umetulia sasa hivi maskani, umeshika simu yako alafu unacheki OSTV. Mchongo ni mmoja tu, kumshtua mshikaji alafu aingie YouTube pale akasubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili kuweka notification on ili kila kitu ambacho kinakuwa kinaendelea kupitia OSTV Tanzania anakuwa anakipata. Lakini usisahau kumsii kwamba tufollow kupitia mitandao yetu ya kijamii, tunatumia kama OSTV TZ pale Instagram, Facebook and Twitter. Hii tu ni kwa ajili ya habari na mitikasi yote ambayo inapatikana kupitia OSTV Tanzania. Sasa nikwambie tu, moja kati ya vitu ambavyo vinapatikana Dodoma ni kuwepo na media personality, nikimaanisha watangazaji ama watu ambao wanahabarisha habari. Sasa leo tunaenda kupiga story na mshikaji anafahamika kama NELLY B. NELLY B ni mshikaji ambaye legendary kutoka hapa Dodoma. Tutastorisha naye kuweza kujua changamoto gani ambazo amekumbana nazo kwenye game kwenye industry nzima ya habari, lakini pia ilikuwaje akaanza na nini na nini. So in case kama una dream za kuwa mtangazaji, stay na sisi ka OSTV kwenda kufahamu nini ambacho tutaweza kukifanya. Mimi naitwa D Star. Hebu tupe historia kidogo kwako wewe, ilikuwa kwaje mpaka kufikia hapa ambako umefika?
Of course. Kwanza mimi niseme kwamba mimi nimeanza kama as a music producer pamoja na msanii as a rapper.
Yo, ulikuwa una rap?
Yeah, of course. No,
Tunazungumzia vipindi vitatu ambavyo anavifanya jamaa ambacho ni The Finest, Weekend Blast pamoja na Mchaka Mchaka Round 20. Sasa hebu turudi kwenye Weekend Blast pale. Na washikaji wawili, kuna jamaa aitwa Ben Beti na kuna jamaa aitwa Ngelangela. Achukue mmoja aje afanye show yako pale, we haupo. Tunampa nani?
Sasa sio ajiriwa A sasa.
Yaani nimekupa tu mfano, ni watangazaji kama wanavyotangaza show zingine. Yaani inabidi mmoja wapo aje akave show yako pale, we haupo sasa. Alafu kuna NELLY B, kuna Ngelangela, alafu kuna Ben Beti. Yupi tunampa show?
Tia mwanangu.
Je.
Aise. Sasa sema kila mtu anakuwa na nani?
Tuambie, tuna Ben Beti, tuna Ngelangela. We haupo kwenye Weekend Blast, alafu wote wako A, inabidi tumpe mmoja show afanye. Tunampa nani? No reason.
BNG Ngela.
Which means Ngelangela.
Yes.
Poa, tuna Mchaka Mchaka Round 20, tuna dada anaitwa Stranger, alafu tuna mnyama mkali anaitwa Daniela. Tunampa show nani afanye Mchaka Mchaka Round 20?
Yeah, my beautiful girl, my beautiful mshikaji Miss D aka Daniela. My man, ndo maana
Kwani sio Stranger?
anyway, experience ya Miss D kama ndo maana kama ukiona nikiwa likizo anafanya yeye. So hivyo.
Kuna Bonda, kuna Ngelangela. Wanatakiwa mmoja akave pale nafasi yako ya The Finest. Tunampa nani?
Kwa sababu Bonda sijaimsikiliza kiukweli. Kusema za ukweli sijaimsikia.
Lakini unamjua
Yes, yeah, namfahamu lakini sijaimsikia. Umeelewa? So obvious nitampa Ben.
au vipi?
Ngela Ngela. Ben.
Vipi kuhusiana na Lulu Diva?
Lulu Diva. Hey my man, come on man. Lulu. Lulu Abbas.
Okay.
Divana, the sixth lady of Bongo Flava. She's cute by the way.
Anapata sana ya time kupitia The Finest, Mchaka Mchaka Round 20, lakini pia hata Weekend Blast.
Msanii mkali?
Lakini pia shemeji yetu.
No.
Sio kweli?
No.
Kwenye kuazimisha ile miaka 21 ya TID Mnyama, mlionekana location uko na Lulu Diva sana. Ilikuwaje ile? Hebu tupe historia basi. Maana tulikuona maeneo fulani hotelini nini uko na Lulu Diva. Ilikuwaje?
Hapana, hiyo story za uongo babu.
Tulikushuhudia sisi.
Hatukuwa hoteli pale, tulikuwa kuna sehemu tumeenda kula hapo Heart of Wine. Haikuwa sehemu hoteli ile. Ile tulikuwa tumeenda timu yote ya The Finest gang, kwa sababu The Finest ndio tusimamia ule mchongo na pia na AFM, na ukiangalia mabosi wote wa A walikuwepo pale, so na wasanii wote walikuwepo pale. Yeah. Hivi.
Unampenda Lulu
Yes, I love her. She
kimapenzi ama kawaida tu kama mshikaji mwingine?
kama mshikaji mwingine.
Ikitokea akataka kudate na wewe inakuwaje?
Always good because she's beautiful.
Hebu tuambie kwanza mahusiano yako halisi wewe na Nai yakoje?
Naye ni mshikaji wangu since way back hadi yani naye ni mshikaji wangu, ndio maana hata ukionaga labda kwenye comments tunaitana maniga, kabla hata hajaanza hajakuwa pale, and I appreciate her, na nampongeza pia kwa kila kitu ambacho amekifanya, jitihada zake hadi kufikia pale. Unajua vile kwamba ameanza chini huku, kaanzia Dodoma wakati anaanza career yake ya kuwa model pamoja na video vixen, so ameanza huko chini, namuona tunaongea, na vitu kama hivyo, so ni mshikaji wangu sana sana. Ndio maana hata kuna last time kulikuwa kuna show moja hivi tukutana naye backstage, hey maniga, vipi maniga, ah mwanangu. Sometimes akiwa anakuja Dodoma ananipigia simu, yo maniga, niko town. So mshikaji wangu sana, big time yani. Yeah.
Bwana, mahusiano yamekuwa kitu ambacho kinajenga sana maisha katika jamii na mtu hawezi kufanikiwa endapo kuwa na ubavu wa pili ama support kutoka kwa upande wa pili, awe mwanamke awe mwanaume. Vipi kwenye upande wako, mahusiano yako yakoje?
I'm single.
Are you single? Are you serious?
Yeah, I'm single. Yeah, I'm single.
Sawa, turudi pale katikati pale. Vipi DJ Jackie?
Okay. Hey, my baby boo, my honey bunny.
Ni mpenzi wako?
Yani sijui kwamba Jackie ni mpenzi wangu au na
Hebu tuambie basi, tuweke wazi kwa sababu watu wanajua kabisa kwamba wewe una mahusiano na DJ Jackie. Ukweli uko wapi yani? Hebu tuambie ukweli kuhusu wewe.
yani hata ukimpigia simu, hata ukimuuliza, yani hatujuani kwamba tuna date ama hatu date. Yani sasa sisi tukikutana tu sisi tuna vibe.
Lakini fresh yani unamaliza kila kitu yani.
Eh, fresh. Kumaliza how?
Kumaliza kila kitu yani fresh yani hamna noma, vibe linapanda kabisa yani.
She's beautiful, DJ Jackie. Come on man.
Na unalizika kabisa kwa naye nini?
Kwa nani ningekwambia mimi niko na DJ Jackie?
Mimi nakuuliza wewe.
Yani so unajua kitu ambacho kila mtu vile ambavyo anaona, mimi na vibe na beautiful baby.
Una date naye au date naye?
Ndio maana nimekuambia sijui kama tuna date mimi na Jackie.
Ila ni mpenzi wako.
Sijui kama mimi na Jackie ni wapenzi.
Nani wako?
Eh?
Nani wako?
Wewe waza hata kuongea, tumeongea naye toka lini? Hiyo hivi wapenzi huwa wanaweza wakakaa labda siku mbili, siku moja hujaongea nao, hujazungumza.
Kwa ni washikaji ambao mkikutana mna vibe, mnamaliza kila kitu afu maisha mengine yanaendelea.
Ah, this star. Jamaa anajua sana, mkali sana huyu mwanangu.
Najua mimi ni mkali maana niko OSTV, turudi kwa DJ Jackie.
DJ Jack, she's beautiful, nimekwambia.
Mkikutana huwa mnamalizana kabisa, mna vibe fresh, maisha mengine yanaendelea. Baada ya hapo mnatafuta tena baada ya vibe na nini na nini, maisha mengine yanakuwa yanaendelea. Yaani ndio mko hivyo eti.
Yes.
She's beauty. Nafikiri una enjoy kuwa naye kila muda.
Ah, ukisema kila muda nimekwambia mara mwisho tume
Wewe binafsi una enjoy kuwa naye kila muda?
Anyway. Wasa mara mwisho tumeona ile show ya nani? Ile Choma Day.
Hamjaonana tena.
Yeah,
Haya noma, sisi tumeshapata ukweli kujua kwamba huyu mwamba akikutana na DJ Jackie huwa wana vibe, wanamaliza kila kitu alafu maisha mengine yanaendelea, lakini sio wapenzi. Weka akilini bana. NELLY B ana lebo yake inaitwa Single Lab na ndio maana anawabania sana wasanii wa Dodoma. Hii kuna ukweli gani? Lakini pia tupe experience ya Single Lab, ina wasanii wangapi? Iko wapi mpaka sasa hivi? Lakini pia wasanii wake akina nani? Japo tunawabania wasanii wa Dodoma, lakini pia wasanii wake akina nani? Your time man.
oh, no, of course. Such is a, it's not Single Up is not a label.
Ni nini?
Yeah, Single Up is a entertainment. Single Up is a entertainment company agency.
What do you mean?
Ndio hivyo, ni kampuni inayojihusisha na masuala ya kiburudani.
Kwamba
Kwa hiyo ndio maana ukiona kuna Single Up, so tunafanya PR, tunafanya media brands, modeling agency mo ndani iko music, management, kwa sababu nikisema masuala ya full management, full service management means kwamba tunasimamia DJs, watangazaji, wasanii, models, wachezaji wa mpira kikapu, mpira wa miguu, wakimbia mbio hizi tunasema riadha, umenielewa? So yani tunafanya vitu vingi sana ili mradi tu vile kwenye masuala ya sports and entertainment.
NELLY B anapenda sana mademu, that's why mademu wa wenzake wote huwa wanawachukua. Hebu tuambie tunamjibu nini yule jamaa ambaye anasema vile mtaani kule?
Sasa mwanangu, ulikuwa unataka sasa nipende nini? Nipende wanaume?
Wewe unapenda
Of course, napenda madem. Napenda madem, man.
na unawaibia sana washikaji mademu.
Ah, no, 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 mimi sichukui demu wa mtu. Na sijawahi kuchukua demu wa mtu. Kama kuna kesi yoyote ile Sijawahi toka na kuwa hivi, sijawahi kuchukua demu wa mtu. Yeah.
Unapenda mademu na uko single. Hii iko vipi? Mbona kama hatuelewi hivi?
Of course sasa, yeah, because ndo maana hata sometimes unajua watu wanasema labda napenda mademo, napenda nini. Ukinisikia wakati niko kwenye airwaves, mara nyingi wanakuwa wanasema kwamba yo, nataka kusikia text au simu kutoka kwa beautiful babies, you know what I'm saying? Kwa nafikiri watu wanachukuliaga jamaa yule anapenda mademu. Unajua ukiwa sisi unajua sisi watangazaji ni kama waigizaji. Umeelewa?
Lakini kweli unapenda mademu
Of course sasa napenda madem. Sasa kwa nataka nipende wanaume mwanangu.
na uko single.
Yeah, of course I'm single. Eh?
Unapenda sana mademu kuliko kitu chochote na uko single.
Of course I'm single lakini napenda madem. Sasa kwa nataka nipende wanaume mshikaji wangu.
Kwa hiyo tunakubaliana kabisa kwamba wewe ni mnyanyasaji wa kijinsia.
How?
Kwamba una wanawake wengi sana unawapanga msululu na hujaoa nini.
Lakini ushasikia kama kuna mwanamke analalamika kusema you know like yeah.
Yaani hapo utangazia umma kwa sababu unavyosema kwamba napenda madem alafu niko single, you know?
Sikia sasa. Oa, so kwa ambao unatazama OSTV au jamaa anauliza kuhusiana kwamba eti inasemekana mimi napenda madem. Of course napenda madem. I love beautiful babies. I love man, I love women's my man. So hivyo lazima nipende wanawake because ya wanawake pia kwa namna nyingine, kwa sababu napenda hawa wanawake ni mama zetu, wanawake pia ni dada zetu. Yeah, hivyo.
Haina noma mwanangu, umetisha sana. Tunashukuru sana kwa time yako mzee.
So yeah, of course my man. So thank you so much guys kwa hii interview. Nataka tu niwaambie kwamba of course Single Lab pale tayari tuna artist wanaenda, kazi zao zinaenda pale. Bani ni miongoni mwa wasanii wakali kabisa kutokea Single Lab. She's beautiful and anajua sana, so nikimweka Bani nikiwa namsikiza namsikia kama wasanii wengine ambao wako pale A list au B list pale kwa uwezo wake mkubwa ambao anaonyesha. So please just go and subscribe kwenye YouTube channel yake ya Bani. Anaitumia Bani, anatumia official Bani TZ. Ana ngoma yake mpya inaitwa Overdose akiwa na E-Metro, na pia kuna EP yake inaitwa Bani Touch EP iko huko kwenye digital platform zote. Pia vile vile Pass Clever ana kazi zake mpya ziko pale, na Rhyme Schemes yuko America, ni msanii pia naye anafanya kazi na Single Up. Rhyme Schemes mwezi ujao anaachia kazi zake mpya, so tuendelee kusupport vya kwetu. Jodox huyu mtangazaji wa AFM pia yuko Single Up, soon anaachia kazi zake mpya. Kwa hiyo so tuendelee kusupport, na pia tunafanya kazi na artist tofauti. Baby Jeshi pia naye anatarajia kuachia kazi yake mpya, support her man. So iko hivyo. My name is Nelly Bio aka Cousin aka Certified Lover Boy aka The Lion King Simba. Yo.
My name is D-Star. Bwana Lion King, Kwa sababu wewe ni mtangazaji, hebu tufungie show kwanza kwa siku ya leo. Time yako. This is Mike, alafu flow kwenye mic. Tuoneshe unyama. Funga show mwanangu.
Yeah. What's up y'all, ladies and gentlemen out there? This is OSTV. Endelea kutazama au sio? Don't forget to subscribe our YouTube channel hapo chini hapo. Put notification ili uwe wa kwanza. Usitoke. So tumesikia interview noma kabisa, ma exclusive yote, uendelee kuendelea kutazama hapa kupitia OSTV. Enjoy, aye.
Asante kwa kutazama OSTV.